Na haki sasa ya kuisapoti Simba hivi sasa Uchebe.
Tukizungumzia labda kwa mchezo kwa kusema kitanzania, kitaifa is okay. Lakini kiutani tutabaki vile vile. Na kwa sababu kumbuka kauli yao waliosema ubaya ubaya, basi na sisi tunaishi humo humo.
Ubwela. Ubwela. Kwamba
Kila mtu apambane kivyake. Fresh. Leo nimecheki game yao ambayo wamekutana na yule Mwarabu. I say yule sio Mwarabu bwana.
Huyu Mwarabu wa leo Constantine ni nani huyo?
Huyu sio Mwarabu, Mwarabu koko huyu.
Kwamba Constantine
Brother, ngoja nikwambie kitu kimoja. Umenielewa? Mimi nimecheki game zao zote mbili. Amecheza na huyu huyu kule kwake, amecheza hapa nyumbani.
Kapseni. Huyu
Nikiangalia huyu Mwarabu hamna kitu. Huyu Mwarabu hata angecheza na KMC, hata angecheza na Mbeya Kwanza, bado Mbeya Kwanza angeokota matokeo.
Huyu Constantine wa leo
Mimi nakwambia hata angecheza na Mbeya Kwanza, still Mbeya Kwanza angeondoka na matokeo. Mimi nakwambia kitu kimoja, kaingia game, kipindi cha kwanza approach nzuri. Kipindi cha pili tamaa zikamuingia
Kwamba alikuwa na tamaa gani Uchebe?
za kutaka kupata goli ugenini, kilichomponza.
Ndio kilichomponza.
Sasa yeye angeangalia yule Mwarabu wa sisi wa jana, yule ni matured. Yule ni matured kwenye mashindano ya CAF.
Kwamba Msialja na huyu Mwarabu wa leo wana utofauti.
Wana utofauti mkubwa sana.
Tofauti wao ni upi Uchebe?
Utofauti mkubwa sana. Umenielewa? Yule Mwarabu wa jana ana rekodi ya kubeba hiki kikombe cha CAF. Umenielewa? Klabu bingwa kabeba mara tatu. Hii shirikisho anazo mbili. Umenielewa? Ila huyu Sister Constantine huyu, sawa, ndio mara kuingia nadhani kama mara hii ni mara ya tatu nadhani kucheza makundi ni mara ya tatu, na hii ndio mara ya kwanza kufuzu robo finali kwake. Ni mara na hana uzoefu wa hii michuano.
Kwamba unataka kumaanisha timu ambazo wamekutana nao Simba kwamba
Blaza, lile kundi lilikuwa oya oya sana.
kundi la Simba Uchebe.
Lile kundi lilikuwa oya oya sana. Lile kundi nikwambie kitu kimoja. Yaani level ya watu ambao wamekutana nao Simba kwenye lile kundi huwezi kuwatofautisha. Tungemweka Mbeya Kwanza, tungemchukua Dodoma Jiji, tungemchukua Mtibwa, alafu tumchukue nani pale, tungemweka Azam. Umenielewa?
Hilo kundi la Simba.
Nimekwambia Mbeya Kwanza, Dodoma Jiji, Mtibwa, kuna Azam. Nani hapo mkubwa? Kwa haraka hapo ni Azam.
Mkubwa ni Azam.
Azam akihitaji pointi kwa hawa atashindwa.
Unamaanisha nini Uchebe? Unamaanisha nini sasa?
Sasa ndio kundi ambalo alikuwa nalo ndugu yetu. Kundi ambalo alikuwa nalo ndugu yetu. Kwa hiyo mimi nikwambie, ngoja.
Si ukomavu. Si ukomavu wa Simba kimataifa Uchebe.
Ndio maana nasema ipo hivi brother. Sawa, amekuwa matured. Umenielewa?
Yaani kili kusema kwamba Simba ni kimataifa.
Ni matured sawa. Sio yani tunaposema matured, umenielewa? Kwamba yeye si ameshiriki mara nyingi. Hizi robo finali kwake kama nyumbani. Umenielewa? Yaani kuenda buchani kuagiza robo robo. Yaani mpaka muuza bucha anamjua kwamba aliyekuja hapa sasa hivi ni wa robo. Umenielewa? Aliyekuja sasa hivi ni wa robo. Ngoja anamuona wanusu anamwambia bro, samani wa robo, kaa pembeni afu nikimaliza tu na kuhudumia. Umenielewa? Ndio maana tunasema kwamba ile kundi kupita kwake kulikuwa hakuna ugumu wowote. Ndio timu ambayo nyumbani imeshinda game zote. Tunasema hongera kwa sababu tumepeleka mtu na mtu amefanya uwakilishi wake. Tunasema hongera. Lakini pia ameenda kuvuna alama 4 ugenini. Umenielewa? Lakini tunachokuja kusema kwamba asiendelee kupiga kelele.
Yaani kelele gani sasa?
Hizi kelele za baba anasumbua.
Ana haki lakini ana haki ya kutamba Uchebe.
Anasumbua. Sikiliza, sio haki. Umenielewa? Aina ya watu waliokutana nao ni wa kawaida mno. Angekuwa kwenye kundi langu huku klabu bingwa, mimi nakwambia kwa mpira wake huu ambao anaucheza, hata point asingetoboa.
Mpanzu umemuona lakini kaanza leo kutoa na assist.
Ila asante. Unajua bwana, huyo mchezaji nimemfuatilia muda mrefu sana, Elie Mpanzu, na niliwahi waambia almost nampa mechi ngapi?
Elie Mpanzu. Tano.
Katika mechi 5. Umenielewa? Atoe tu assist. Mechi leo amecheza mechi yake ya 5 bila shaka toka amefika.
Tano.
Alianza Kagera, kaja akacheza na JKT, kaja akacheza na Prison ya 3 kaja akacheza hii michuano
Of course. Mara takriban mara tatu mara mbili. Ana mechi kama sita hivi.
game yake 6. Katika yani game 5 nilizokuwa nimempa alimaliza bila assist.
Bila
Bila Kaja leo game ya sita ndo anatoa nini?
Anatoa assist.
Napo assist yenyewe ilikuwa nyepesi sana. Bro, ilikuwa nyepesi vibaya.
Kiwango chake vipi kwa namna ambavyo amekionyesha leo?
Bado, yani mimi naweza nikamfananisha na nani? Tuchukue kwenye ligi NBC hapo. Sawa? Tuchukue na nani na nani? Kiwango chake siwezi kumtofautisha sana. Kuna mchezaji mmoja anacheza Dodoma Jiji pale. Umenielewa? Kuna mchezaji mmoja anacheza Dodoma Jiji pale.
Peter ama nani?
Umeshamaliza kumbe bro. Nisije nikaongea sana.
Yaani kwamba mpango ni sawa sana.
Paul Peter inaeleweka bro. Umenielewa? Kiwango chake na Paul Peter hakuna utofauti. Hakuna utofauti. Ndio maana tunasema yule jamaa bado.
Kibu Denis anang'ala baadhi ya michezo takriban mingapi ya kimataifa. Kiwango chake kwa upande wako wewe?
Kwa Kibu Denis
Uchebe kwa Kibu Denis yani kwamba saluti.
hapa nimemsaluti kimataifa.
Kwamba ameshinda.
Kafanya vizuri, goli 3. Ndio mchezaji pekee nafikiri kutoka Tanzania ukichukua Yanga, Simba, sawa, walioenda kimataifa ndio mpaka sasa hivi kwenye hatua ya makundi katoka na goli 3. Respect kwake.
Kwamba umekiri kusema kwamba Kibu ni habari nyingine kimataifa.
Kikweli. Kikweli. Hicho nisiwe mnafiki sana. Pia ni Mtanzania, zao letu. Lazima nimpe saluti.
Mnyama ameelekea
Saluti azipokee kabisa. Saluti. Ila apunguze manjonjo.
yani Kibu,
Apunguze manjonjo manjonjo.
lakini
Ila ni mstreka moja mzuri na ana uwezo kukaa na mali mguuni. Umenielewa? Ana uwezo kusumbua beki. Just respect. But kuna vitu inajaribu ajaribu kubadilika, awe matured katika game.
mnyama ameelekea robo finali, tutegemee makubwa sasa baada ya nyie kufika finali kombe la shirikisho. Huenda mnyama akafanya makubwa na yeye. Uchebe, mbona umeanza na kukunja sura?
Brother, kacheza kwenye kundi la vibonde huko. Division 0 huko. Kakutana na watu wa Division 0. Brother, believe me. Nusu finali robo finali, robo kwenda nusu finali afiki.
Yani huyu Simba
Mimi niko hapa, niko hapa.
chini ya Fadlu Davids.
Niko hapa. Brother, anaanza wewe anamaliza nyumbani. Sina, ndivyo ilivyo.
Hiyo ni advantage pia
Ndio maana nakwambia anaanza wewe anamaliza nyumbani.
maliza nyumbani.
Brother, anapomaliza hapa kafunga vilago vyake wapi?
Tena anaenda
Kambi yao iko wapi?
Bunju.
Kambi yao iko wapi? Kambi ya Simba iko wapi? Brother, pale ile jengo lile pale chini si wamepanga wauza simu. Wale mimi nakwambia nusu finali hawafiki. Wanaenda pale kukusanya ada, kodi sijui za wale waliopanga.
Faida ya kuongoza kundi unapata timu mchekea, lakini Uchebe huenda Simba ikawa ni advantage.
Brother, mimi nakwambia, umenielewa? Nikiangalia kule, umenielewa, robo finali pale. Robo finali waliofuzu. Brother, mimi nakuhakikishia kwa mpira wake huu aliyoucheza hawezi kufika nusu finali. Hivi niko hapa bro.
Uchebe unaweka ahadi, lakini kwamba Simba ikitokea sasa amefuzu robo, amefuzu nusu finali.
Brother, nasema hivi. Brother, amefuzu.
Ikitokea
Mimi narudia, najua kila Mtanzania hakuna mtu anaye kwa anakosa kitu cha kujivunia. Mimi najivunia ndevu zangu.
kwamba ndevu zake.
Najivunia mimi Simba akicheza nusu finali. Yaani akifuzu kwenda kucheza nusu finali, waje wanichukue pale Kariakoo. Sawa, wanapatikana Yellow Smart. Maeneo ya Kipata. Nilipo tawi langu. Waje wanichukue pale, mashabiki wa Simba wote. Waje wanichukue. Waje wanichukue bila hiana yoyote. Wanipeleke pale Msimbazi, waninyoe ndevu zangu kwa kutumia kisu.
Ikitokea Simba amefuzu nusu finali kwenda
Kwenda robo finali, kwenda kucheza nusu finali. Mimi nakuhakikishia akifuzu kwenda kucheza, waje wanichukue, wanipeleke pale Msimbazi, waninyoe ndevu zangu kwa kutumia kisu.
nusu finali. Uchebe, shukrani sana.
Mimi nakwambia asante.